Munu asigawe munu. Ninamaanisha mke wa Kisanga hajafa.
Unasema nini wewe?
Mke wa Kisanga amechukuliwa kwa njia ya giza na yupo hapa hapa kwenye kijiji hiki.
Inawezekana vipi? Na wakati mdogo wangu alishafariki na tumeshazika. Sasa unavyoniambia kwa hajafariki unanichanganya.
Isitoshe, mtu aliyemchukua dada yenu ni mama rafiki yako.
Unasemaje wewe?
Ndiyo, ninamaanisha rafiki yako ulioishi naye hapa kijijini.
Unamaanisha Kombola?
Ndiyo.
Ina maana kwa muda mchache nimeondoka, maana yake Kombola ameshaingia kwenye ushirikina. Haiwezekani Kombola.
Sasa basi, mimi naondoka, lakini hili ifuatilieni kwa kina.
Kaka. Kaka, unamwamini vipi huyu binti? Yeye amekuwa nani mpaka umwamini kiasi hiko? Kakaangu, hebu fikiria kwanza. Huyu binti amekupa nini? Au kwa sababu yeye karatasi ndio wewe imekufanya umwamini? Yaani kirahisi rahisi tu shemeji amefariki. Hivi wewe unaamini kweli? Kaka, unaamini kweli kama shemeji amefariki? Au binti ndio anakupotosha kakaangu? Hapana, sio kweli. Na kama kuamini dada amefariki, basi tuamini tu, tuendelee na maisha mengine.
Mina, naomba unisikilize kwa makini. Mpaka sasa hivi tulipofikia hapa, ili jambo tumebaki watu hao wawili, mimi na wewe. Dada Pau mpaka sasa hivi sijui yuko wapi. Kwa hivyo basi, naomba uniache nifuate maamuzi yangu. Mimi nikiwa na imani kabisa najua kwamba dada yangu Emi hajafariki. Dada yangu Emi ni mzima. Kwa hiyo kama utanifuata, naomba unifuate. Kama hutaki na wewe baki hapo.
Wewe vipi? Una shida gani?
Mr. Bunza, sasa mbona unanizuia? Wakati umesikia fika yule mtoto anasema mke wangu mimi hajafa. Na mimi huku nimefuata mke wangu. Na niliamini fika kwamba mke wangu amefariki. Mr. Bunza, naomba niache nifuate yule mtoto.
Bora. Acha mawenge vipi? Dr. Kisanga, wewe unajua kabisa hii ndio issue iliyotuleta. Mbona unataka kuzingua? Alafu habari zako hizo za mwanamke sijui nini, mimi tunakuja kuzisikia hapa. Oya, kitu ambacho kilichotuleta huku ni kumsaka yule mtoto. Sawa? Sana shangaa unaanza kuniingizia masuala ya mademu, si unajiliza, si nini. Oya mwanangu kausha ujue. Sawa?
Humu ndani kulikoni?
Nimemwona mtoto.
Nini?
Hata kama ndo nasikia sasa hivi. Mr. Bunza, mke wangu mimi ananiuma sana. Ninaambia mke wangu yuko hai. Alafu sema tu tuendelee na mishe, hadi KSS niendelee na mishe. Yaani thamani ya mke wangu nafanisha na mishe. Sikia Mr. Bunza, unanikosea sana. Naomba niruhusu nifuate yule mtoto. Nijue mke wangu yuko wapi.
Oya, sikiliza basi Kisanga. Tumalize kwanza mpango mmoja. Sawa eh? Afu mpango mwingine utakuja baadaye. Sasa acha kuzingua. Sijui umeelewa? Tonge lipo mdomoni tu, alafu unataka kuliangusha. Mwanangu vipi wewe? Eh? Acha papala basi.
Mwanangu nachukulia simple sana. Ila sawa, tukubaliane kitu kimoja. Ndani ya kufuatilia hii mission, lazima humo humo tufuatilie na mission ya mke wangu. Kama tutakubaliana kwenye hilo, basi mimi tutakuwa pamoja. Lakini kama tutapingana kwenye hilo, mzee, nikwambie kitu kimoja. Mimi nafuata yule mtoto kwa ajili ya kumpata mke wangu na sio kitu kingine.
Huo ndio udume sasa. Sawa eh? Tunamaliza issue hii, then tunaenda kwenye issue yako. Sawa eh? Tuliza sasa. Nampigia bosi hapa usikilize mpunga ambao anataka kutuahidi. Ndio bosi. Ya, mpango ile sasa hivi ni 99%. Kasoro moja tu. Hiyo moja yenyewe ni kumtia nguvuni. Ya. Ah, tumetengeneza yani mtego mdogo tu. Alafu yani ameingia mle mle yani. Fresh nimemuona kwa macho yangu yani dogo. Ya. Ah. Usijali bosi. Itakuwa mipango fresh ndani ya siku hii. Sawa. Wa, umemsikia. Acha uzembe. Kulialia hamna hapa, sawa eh?
Mr. Bunza, mimi nimekuelewa. Ila sasa mtoto mwenyewe ndio huyu huyu. Na tumehakikisha ndio anayehitajika na bosi. Na ndio mwenye maono. Kwa mambo hapa siwe mengi. Mimi naona hapa hapa tumchukue mtoto, tutajua mambo mengine kwa mbele kwa mbele. Twenzetu.
Oya we. Tatizo na haraka. Tuliza kidundo iko. Sio umeelewa eh? Wewe unaona kabisa una ndugu zako hapa. Wakija kujua huo mpango. Oya, chakula kimeshaiva. Yaani nini uhangaikie kula? Sawa. Subiri. Ingalikuwa tumeshamuona tayari. Hii issue tutapiga kimya kimya.
Mtoto mama.
Wewe, huyu mtoto umemwona wapi? Humu ndani hatuishi na mtoto yoyote zaidi ya mimi na wewe. Wapi ulikomwona mtoto?
Nimemwona hapa mtoto mama. Mama, mama. Leo sinatoka nje. Sinatoka nje leo kwenda kukusaidia kuosha vyombo, kuchota maji, kufua, si ndio mama? Maana nimechoka, nimekaa sana humu ndani mama. Nitoke leo, si ndio mama, natoka leo.
Wewe, aliyokuambia wewe utatoka nje ni nani? Wewe Zuu, wewe. Maisha yako yote ni humu ndani. Tena pale na sio huku ndani chumbani huku. Marufuku. Umenielewa?
Lakini mama, hata mimi pia napenda kutoka nje, nikaongee na wenzangu, nikacheze. Mimi kama mtoto pia nina haki ya kucheza, sio kukaa tu ndani mama. Mama tafadhali naomba uniruhusu nitoke tu nje kwa leo tu mama. Nikacheze na wenzangu mama.
Tena nisikilize. Ukija kurudia tena kuingia kwenye hiki chumba na kuua,
Lakini
hakuna cha lakini. Hebu njoo.
Kosa kubwa sana nimelifanya Zamda. Sijui itakuwaje. Nakumbuka mkuu aliniambia kuwa kile kivuli kisionekane na mtu yoyote. Sasa leo ni mbaya zaidi, amekiona binti mwenyewe. Inatakiwa nifanye kitu haraka sana, la sivyo nitakuwa nimejiponza mwenyewe. Zamda, fanya kitu kabisa.
Mdogo wangu Wema.
Abe dada.
Dada yako hapa najiona kabisa siko sawa, kwa maana kichwa kinaniuma sana, na nikisema nikae chini kumsubiria mkwe, naona kabisa nitazidiwa. Hivi hamna hata famasi ambayo unaitambua hapa kijijini?
Ndiyo, famasi ipo naijua. Kwani kichwa kinakuuma sana?
We acha tu, kinaniuma.
Basi twende nikakupeleke.
Basi sawa, lakini naomba nikuulize swali mdogo wangu. Hivi ni kweli umeiba kuku?
Hapana dada, au tu ananisingizia.
Sasa kwa nini wakusingizie mtoto mdogo kama wewe? Ina maana kuwa hapa kijijini hamna watoto wengine?
Dada, kuna vita vikubwa sana vinaniandama.
Vita?
Ndiyo dada.
Vita gani hivyo?
Dada, kupitia hili kuna kitu nataka nikwambie. Iko kitu hata mama sijawahi kumwambia.
Ni kitu gani hicho ambacho umeshindwa hata kumwambia mama yako? Na kwa nini ulikuwa hujamwambia?
Mimi nina maono. Nayo maono naweza kuona ya mbele na hata yaliyopita.
Wema, una maono gani? Na hayo maono yani unaona nini? Na imekuwaje wewe na maono?
Dada, kuna siku nimeota ndoto mbaya, lakini baada ya muda nikagundua ile ndoto sio mbaya. Kuna mtu alikuja mithili ya malaika na kunithibitishia haya ninayokuambia. Dada, nikuulize swali. Sasa hivi unajua Zuu yuko wapi?
Hapana, sitambui kuwa Zuu yupo wapi, ila naomba hii mada ya Zuu tusiingizie hapa, kwa maana ni mdogo wangu ambaye ninayempenda sana, na isitoshe amepotea katika mazingira hata mimi mwenyewe dada yake siyaelewi.
Nyota mbaya juu ya paa.
Dada, Zuu hajapotea.
Eti
Zuu yupo kwenye kijiji hiki hiki, lakini kuna mtu amemchukua.
Sasa
Dada, hapo mwenyewe ndio nilipogundua kama maono yangu yana kikomo, maana sikumtambua mtu alomchukua, lakini naamini Zuu yupo hapa hapa. Tusiongee mengi, twende tu tukachukue dawa.
Basi sawa, haina shida, twende.
Nyota mbaya juu ya paa. Mama alilia hadi sauti ikapwaa. Kwa ploti wanafukuza kivuli changu,
Gani? Mbona mama ananizuia nisiingie kwenye hiki chumba? Na yule mtoto ni nani? Mbona kama ni kiumbe cha ajabu, kinatisha. Ila tangu nimekutana na mama hataki hata nitoke nje, au ndo natumikia adhabu? Labda nahisi nikitoka nje nitapotea tena au la. Maana kazi yangu mimi ni kula, kujisaidia na kulala. Nitaishi hivi mpaka lini? Ila ndo nitafanyaje tena? Ndo mama yangu huyo. Acha tu nile raha za maisha, nile, nijisaidie, nilale. Jua lenyewe nalionea tu kwenye tundu za paa.
Dada, samahani.
Binti aliyepewa nyota akaona kilicho mbele, kila tukio linalotokea na lile lililopita.
Samahani, nafikiri wewe ndo nesi.
Yeah, bila shaka. Mimi ndo nesi, mna shida gani?
Naomba tusaidie, maana dadangu kichwa kinamsumbua sana.
Yaani mdogo wangu, hapa unavyoniona niko resi sana, kuna kazi ya muhimu naenda kuifanya. Ni wakute hospitali.
Samahani dadangu, naomba nisaidie kwa maana najiona sipo vizuri kabisa kiafya yangu. Alafu sura yako kama sio ngeni kwenye macho yangu. Bila shaka nahisi kuna mahali nishawahi kukuona.
Hata mimi sura yako kwangu sio ngeni. Lakini hapa ninavyokuambia nipo nje ya muda. Kwa nawaomba niende.
Dada.
We mtoto, mbona uelewi? Nimeshawaambia nipo nje ya muda, nawahi. Mbona unakuwa king'ang'a we mtoto?
Dada, usiende sehemu huko unapoenda. Sio sehemu salama kwako.